Nimeona kwenye mkono wako hapa kuna jina la Alia. Who's this girl?
Yeah, huyu ni mtoto wangu wa kwanza kabisa wa kike.
Okay. Wasanii wengi wamekuwa wanaweka mahusiano yao. Sasa hivi wasanii wengi sasa hivi wanaweka mahusiano yao pembeni, hawataki kuexpose. Wewe Beka pia ni msanii miongoni mwa wasanii ambao hawataki mahusiano yao wayaonyeshe in public. Tatizo ni nini? Huoni kwamba maybe hicho ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kupandisha mziki wako?
Hamna, unajua masuala ya mahusiano ni masuala personal ya mtu. Hayo ni mambo yangu binafsi na mpenzi wangu. Kwa hiyo sitaki kuyaonyesha hata kama tukigombana. Hata kama nikionyesha watu tukigombana, mwisho wa siku hamna chochote atakachonisaidia. Zaidi wengine watacomment vibaya nini. Kwa hiyo mwisho wa siku maisha yangu anapenda yani yasiwe kwenye kioo sana. Kwenye kioo iwe sanaa yangu tu. Hata ukiangalia kwenye mitandao yangu ya Instagram huko, Twitter, wapi kote nafanya kazi zangu, mara nyingi huwa post masuala ya mahusiano kwa sababu unajua pia inajenga na kubomoa. Kwa hiyo bora niwepo tu, niwe free yani.
Unamwambia nini mtu sasa hivi anayesema kwamba Beka Title alikuwa anabebwa sana na kikundi cha BOB, ndio maana sasa hivi kwenye mziki kama amepotea?
Hamna, kwanza wafute hilo wazo kwa sababu ukisema hivyo Beka Title ndo anapiga chorus kali, Beka Title ndo king of chorus. Mimi ndo naweza nikasema labda mimi ndo nilikuwa nalibeba kundi kwa sababu chorus zangu zilikuwa zina hit sana. Lakini naweza nikasema kwenye kundi mnapokuwa wengi kunakuwa kuna ushirikiano. Kwa hiyo tulikuwa tuko wengi na kila mtu ana uwezo, na ndio maana tulikuwa tukifanya kazi inatoka nzuri. Kwa hiyo mashabiki wafute hiyo kitu. Beka Title ni mkali na nitaendelea kuwa mkali. Yeah.
Unaamini mpaka sasa hivi wewe ni chorus killer? Mpaka sasa hivi unaamini hicho kitu?
Yeah, mimi naamini mimi na huu hata sasa hivi tukienda studio dakika 0 na huu, yani mimi ni mtu mbaya sana. Wapo ndio wakali, lakini kwa upande wangu mimi ni sio mtu wa kawaida.
Narudi kule kule kwenye swali ambalo nilikuuliza mara ya kwanza kwamba unahisi level yako ya zamani na ya sasa hivi zina utofauti au ya zamani ilikuwa kubwa kuliko sasa hivi?
Sasa hivi nimezidi, unajua hata mtoto anapokuwa na mabadiliko. Kwa hiyo kila siku anapokuwa nazidi ku upgrade. Kwa hiyo naweza nikasema nimebadilika kiasi kikubwa. Kwa hiyo ukisikiliza chorus za mwanzo na za sasa hivi kuna vitu.